Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Urembo unazidi kuwa ghali mno, huku kila mwanadada akifanya lolote ili tu kupendeza, kujiweka katika mwonekano mzuri ambao yeye anautamani au kutarajia ama kufanana na mtu fulani ambaye huenda ni role model wake. Hilo linathibitishwa na mwanadada mjasiriamali Rose Alphonse maarufu kama Muna Love, Instagram akitumia jina la Muna Love 100 100, ambaye yeye ameweka wazi kufanya upasuaji yani surgery sehemu ya shavuni na kuweka dimples. Muna anatajwa kufanya upasuaji huo nchini Uturuki na kupitia ukurasa wake wa Instagram ameeleza kuwa alikuwa akipenda sana dimples ambazo hakubahatika kuwa nazo, hivyo imembidi afanye upasuaji kuridhisha moyo wake sambamba na kuupa mwonekano mpya sura yake. Pia ameeleza hiyo ilikuwa ni sajali ya pili katika nne alizozifanya tayari, na ameahidi kwamba ataziweka wazi hizo sajali zingine hapo baadaye. Miongoni mwa posti ambazo Muna Love aliwahi kuposti akielezea kupendezwa sana na kuwa na dimples katika sura yake ilikuwa ni posti ambayo ameposti masaa matatu aliyopita, I mean siku ya leo ambayo ni Agosti 12, siku ya Alhamisi. Muna aliandika, nilikuwa napenda dimples, akaweka emoji mbili za kucheka. Msema kweli mpenzi wa Mungu, akaweka tena emoji ya kucheka, staki maswali. Hii ilikuwa sajali ya pili katika nne nilizofanya tayari. Nitawaletea ya tatu, nimefanya nini? Sasa hivi tukikutana nina tabasamu hata mkiniuzi ili muone dimples, akaweka emoji za kucheka mbili, akaandika ya uso sasa ndo mtafurahi. God is good to me, I love you Jesus. Akaweka emoji za kushukuru na emoji ya kopa na katagi pale Patrick Classic. Post yake nyingine akielezea kuhusiana na masuala ya sajali aliandika caption inayosomeka kama ifuatavyo: hapo kabla ya sajali ya tatu niko na muonekano huu wa dimples, mnaonaje? Ninataraji kufanya sajali 11, zote nitawawekea hapa. Msiogope ndugu zangu vitambi, uzee kujitakia huku narudi kama mtoto. Yani ule uzee wa usoni umemalizika. Jamani wa dada, wa kaka na wazee wenzangu, na sisi tuwe kama Ulaya. Njooni tujiweke fresh, ila nitawachaji hela ya connection. Nikikupeleka unanilipa, maana sasa hivi nina watu na connection huku. Wale wenye vipara mnataka nywele, wale wa sajali yani tamtaka, sajali ya BBR, sajali ya kutoa ndita na uzee, yani package full ninazo. Mimi sio mchoyo, mimi ndio mfano, ngojeni muone nikipona. Akimaanisha kwamba yupo katika process ya kutengeneza mwili wake kiukubwa na kiupana zaidi, kama alivyosema mwenyewe kwamba amefanya sajali 11 na ataziweka wazi zote ambazo ameweza kuzifanya katika hali ya kujiweka katika muonekano ambao yeye anautarajia. Wewe kama unakubaliana na Muna Love, basi ni vizuri kumtafuta ili akupe connection ya kwenda kufanya surgery na kujiweka vile utakavyotaka, kama alivyosema, ukiwa mzee, yani zile ndita za uzee unaweza kurudishwa ukawa na uso wa mtoto. Lakini pia hata kwa wale ambao wenye vitambi na vipara ambavyo havina nywele na wanahitaji nywele, muone Muna Love akupe connection, ila atakuchaji kama alivyosema, ili uweze kwenda kufanya surgery, ila kama utapendezwa na kufanya surgery.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.